Wanasema sanaa ni mkate mkubwa sana ambao kila mtu ataupata kwa wakati wake. Haijalishi umri, haijalishi kimo, haijalishi kokote uliko. Sanaa ni mkate ambao au ni keki ambayo kila mtu ataikula. Kila mtu ana kipande chake. It's either we ni cha mwanzo au cha mwishoni, lakini kila mtu atapata hiyo cake. Sasa sanaa ya Tanzania ina watu wengi sana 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 ambao tunajivunia kweli kweli. Lakini pengine hawapati maua yao wanayostahili kuyapata. Sasa mimi kazi yangu ni moja tu, kuwasogeza wale wote ambao naona kabisa wanastahili kutupa stori zao, wanastahili kushare na sisi haso zao. So leo nimekuletea my very own mom ambaye anafanya vizuri sana kwenye jukwaa la kutengeneza maudhui. Lakini naona kama watu jicho lao wamelitupia mbali sana, hawampi jicho yeye. So leo nitapiga story na mama yangu Bi Agnes anipe story kidogo kuhusiana na historia yake mpaka kuingia kwenye sanaa mpaka leo tunamuona. Lakini pia huyu anajulikana kama Mama wa Sinza. Kwa nini Mama wa Sinza? Alafu Sinza watu wengi wanaiona Sinza kama ni mieyusho. So niko naye hapa. Karibu sana. Hii ni E-Talk ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry. Yes. Mimi ni Bintu Jerry. Behind the camera ni Maman KB Pixel. Anaitwa Juma Koba, jina la ukoo huko nyumbani kwao. So yeah, niko na mama yangu leo Bi Agnes, and mimi na wewe kwa pamoja tumkaribishe. Mama, shikamoo.
Marahaba, nashukuru sana.
Karibu sana. Karibu sana sana sana.
Nashukuru sana na mimi furahi sana leo kuniita.
Umependeza sana.
Asante.
You got dimples. Wow, wow, wow. Kumbe una dimples.
Na dimples.
Yo, kweli mama wa Sinza. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Wewe wanakutambua kama Bi Agnes.
Ndiyo.
Jina lako halisi ni nani?
Jina langu halisi, Agnes pia ni jina langu lakini halisi la Nida Aisha Humudi Majidi.
Ah, okay. Kumbe tulivyokuwa tunaanza interview alivyosema huyu ulimuelewa.
Nilimuelewa haswa.
Okay. That's nice. Amekuwa na kawaida hiyo ya kusema hivyo. So tunaanza na Mungu.
Aya.
Karibu sana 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 sana.
Nashukuru sana.
Kwa nini Mama wa Sinza?
Mama wa Sinza lilitokana nilivyokuwa ninamlea kijana.
Okay, unaishi Sinza pia?
Nilikuwa naishi Sinza wakati huo.
Wa kipindi hicho? Okay. Sifa za Sinza wewe unazijua ni zipi?
Ndo kama hizo kulea, kujichanganya changanya, yani unakuwa mama fulani hivi, yani uliyechangamka changamka, mama wa mjini.
Mama wa mjini. Hasa mbona wewe ukiongea ninavyokujua ni mpole sana.
Ndo hivyo mimi.
Imekuwaje wakakupa ile character?
Ile karata aliniona ndo tunafaa, ndo akaamua mama tuue, ikaondoka, ikabidi tuondoke nazo.
Okay. Ndutu ulikuwa unamlea kama kijana wako, we ni mshangazi.
Mi ni mshangazi.
Eti, mimi ni mshangazi. Baada ya ile character kufanya nayo vizuri, kuna watu walikuwa wanakuja DM wakiamini kweli pesa unazo za kulea vijana.
Hapana, nahisi waliokuwa wanakuja DM walikuwa hawana pesa.
Yani vijana wao kukufata wewe uwalee.
Ndiyo walikuja.
Yani kama mshangazi.
Ndiyo walikuja.
Wanasemaje?
Ndo kama hivyo message kama tu za kawaida.
Vijana wamekosa adabu sana. Tuko kwenye dunia ambayo Gen Z hawataki kuelewa chochote.
Sana. Hawataki.
Mimi nakumbuka wakati namaliza sekondari, niliigiza kama ni mtoto ambaye yani alikuwa na tabia mbaya shule akapata majanga. Ni kwenye igizo letu sasa la mahafali. Alafu mwishoni si tumeonyesha tu kwamba ile sio sawa na nini. Mwishoni watu tunavyojitambulisha, wenzangu wote wanavyojitambulisha, akasema mimi naitwa fulani, jina la kwenye igizo ni fulani, sina tabia hizo, mimi nimeigiza tu. Sasa mimi nikataja jina langu tu. Afu nikamwacha mwingine aendelee. Mama alichukia sana. Akaniambia ni kwa nini wewe wenzako wanasema kabisa mimi ni fulani, hicho nilichoigiza sicho ninachokifanya. Kwa nini wewe hujasema? Kwako wewe. Kwanza una familia?
Ndiyo nina familia.
Watoto, mume?
Hapana, na watoto.
Watoto tu.
Ndiyo.
Watoto wako baada ya kuona ile character ambayo ulicheza kama Mama wa Sinza, kuna namna fulani walikuwa wanatamani utoe matamko kwamba mimi sihusiani na hayo mambo?
Kwa kweli hawakuniambia, labda kama walifikiria walifikiria wao, lakini mimi hawakuniambia.
Ni wakubwa?
Yes, ni wakubwa. Wa mwisho yuko chuo kikuu Mbeya.
Shikamoo mama. Hivi ni kusalimia?
Marahaba.
Chuo kikuu Mbeya. Unao wangapi?
Nao wanne.
Wanne. Haya, hongera sana.
Asante.
Wote hawajihusishi na sanaa kabisa.
Hapana, hamna anayejihusisha na sanaa kabisa.
Wewe ulianzaje huku?
Mimi nilikuwa napenda toka mwanzo. Ila nilikuwa tu sijapata chance.
So rasmi ulianza lini?
Nilianza mwanzo, nilianzia Lokoma kwa Johari.
Oh, so Johari anakufahamu vizuri.
Ndio nilianza naye kabisa haswa, ananifahamu vizuri sana.
Okay, so ukaamua kushift kuja kwenye ku create content.
Yes.
Okay. Huku kwenye kusubiri movie au tamthilia na huku kwenye content, kupi unaona rahisi?
Naona rahisi kwenye content.
Okay.
Lakini na kwenye movie naona ni bora. Yaani mimi naona kama vyote vinaendana, ila wapi tu umepata nafasi.
Ni vinaendana. Okay. Alafu mimi nilikuwa naamini kama wewe ni mama unaelea vijana kweli.
Hapana.
Kutokana na ulivyovaa uhusika kwenye content zile.
Hapana, yani sina tabia hiyo, wala sijawahi kufikiria, wala sijawahi kufanya.
Najaribu kukukumbusha kama ambavyo mimi mama yangu alinikumbusha kwamba unatakiwa uzikane hizi tabia so unazozifanya.
Sina hizo tabia.
So kwa mtu anayekutazama ajue kabisa hauna tabia za mama wa Sinza.
Sina kabisa hizo tabia. Jamani, sina kabisa hizo tabia mimi.
I love that. Nimeona unafanya content na vijana wangu, Kanubo pamoja na Kidege. Na juzi kati hapa nilikuwa na Kanubo.
Niliona.
Uliona eh? Kanubo anasisitiza kwamba yeye na Kadege, I mean Kidege hawako vizuri sasa hivi. Na hiyo yote ni kama unavyosema, ulitazama interview, ulimsikia anavyosema. Wewe umefanya kazi na wote na unafanya kazi na wote, Kidege pamoja na Kanubo. Kuna ukweli kwenye hili kwamba vijana wako hawaelewani, au pengine na wewe umeona kuna kitu fulani kinaendelea kati yao? Wewe ni mama mtu mzima.
Kweli mimi sijaona. Kama labda wao wenyewe, lakini mimi sijaona beef kwa kweli.
Okay.
Japo tu hawafanyi kazi. Kweli naona hawafanyi kazi, lakini bifu sijaliona.
Okay. Mara ya mwisho kufanya kazi na Kanubo ni lini?
Wote nimefanya, yani mara ya mwisho wote nimefanya nao siku moja.
Ni lini?
Nilianzia kwa Kanubo, baadaye nikamalizia kwa Kidege.
Hiyo ni lini?
Kama wiki iliyopita nahisi, kama sio wiki mbili, juzi kati hapa hapa tu.
Okay. Ukikaa kwenye mkiwa location, I mean, kwa Kanubo au kwa Kidege kwa zamani, ilikuwa kuna kawaida ya mmoja kusema kuhusu mwingine, labda tuna project na Kanubo au tuna project na Kidege,
Yani wanamaanisha, unamaanisha yani?
yani kuzungumza kuhusu mwingine. Kuna zile story tu, mimi nikikaa na wewe hapa labda niseme Johari kafanya hivi, kwa sababu ni mtu ambaye mmeshafanya kazi pamoja. Kulikuwa na zile?
Hapana, mimi sikuwahi kuzisikia kwa kweli.
Okay, so hakukuwa na ushikaji wa karibu kwa hivyo kwa wewe ulivyokuwa unaona.
Ushikaji wa karibu ulikuwepo, ila kwa mimi unajua hawawezi kunihusisha kwa chochote.
Alafu pia wewe ni mama, kuna namna wanaficha vitu.
Ndio hivyo, ndo ninavyomaanisha. Kwa hiyo mimi kama wameniita, napiga vipande vyangu, zeni naondoka. Kwa hiyo mengine nakuwa sifahamu kwa kweli.
Okay, na umejaribu kuzungumza nao hao? As a mom sasa. Ushasikia kesi imefika mezani kwako, umejaribu kumpigia simu labda Kanubo au Kidege?
Kanubo nilimtafuta lakini sikumpata. Nikimpata nitabidi niongee naye.
Alibadilisha namba.
Alibadilisha namba.
Alinicheki kwenye namba nyingine juzi akaniambia nimebadilisha ile ya zamani.
Basi itabidi nimfuate kwake, labda nimsikilize kwanza naye mwenyewe anasemaje.
Na Kidege?
Hata Kidege nitaongea naye.
Wote okay. Mko wote Street Hub?
Hapana, hawa hawakuwa Street Hub. Ila walikuwa wanakuja Street Hub.
Wewe upo Street Hub?
Yes, mi nipo Street Hub.
Okay. Unajua mi na Lusajo we got long story way back.
Meneja wangu yani meneja wangu yani sana sana. Siwezi kulala njaa. Mimi mwenyewe nampenda sana.
Lastiboni yule asikutishe.
Yani siwezi kulala njaa.
Asikutishe Lusajo.
Yani meneja wangu Lusajo nakupenda sana.
Lusajo Mwakipesile.
Lusajo Mwakipesile, na yeye anajua nampenda
Ya, ni mtu mzuri, sio mtu mbaya, ni mtu mzuri na anasaidia sana kukuza kwa upande wa vipaji.
sana. Sana.
Kwa Street Hub ndo watu ambao wewe unafanya nao kazi. Kwa mtu akitaka kukuchukua inatakiwaje pale?
Hapana.
Inategemea tu, lakini wengi wao ni wa Street Hub, niseme tu hivyo. Lakini wanafanya na kina Headmaster ambao sio Street Hub.
Mtu akitaka kufanya kazi na wewe ana contact na Street Hub?
Hapana, anakuja tu moja kwa moja.
Hata kwako moja kwa moja. Okay. Sasa hivi kuna wimbi kubwa la vijana kufanya content ambazo hazina maadili. Na wewe ni mmoja kati ya watu wazima ambao tunategemea nyinyi ndo wenye kutoa elimu kwa vijana kwamba hiki kinafaa, hiki hakifai. Ushakutana na kijana ambaye akakupa sini ambayo ukasema hii haifai kwenye jamii?
Bahati sijawahi kwa kweli. Maana wote nao shuti nao shuti ambazo hazina maadili.
Okay. So kwenye hili la kwamba ndugu zako content creator wenzako wengine wamekuwa wakiweka content ambazo hazina maadili, wengine pasi na kujua labda wanakandamiza haki za watoto, labda unaweza ukakuta anaweka content fulani kuhusu watoto au kuwaweka watoto kwenye content, inakuwa haileti maana. Neno lako kama mama kwenye hili?
Neno kama mama wanavyofanya sio vizuri, lakini naishukuru sana serikali, naona inawafuatilia kwa karibu sana.
Okay. Hivi mara yako ya kwanza kupata simu ambayo ilikufanya ukafurahi sana kuhusiana na sanaa yako ilikuwa ni lini na simu ilitoka kwa nani?
Simu iliyonifurahisha sana, labda tu kuingia Street Hub nilifurahi sana. Nilijiona yani naondoka sasa. Na kweli niliondoka.
Okay. Okay, I love that. I love that. Sawa, mama, kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi, wish yako ni kufanya kazi na msanii gani?
Naona nilishafanya na wote content creator wakubwa, nishafanya na wote.
Hata kama sio content creator, hata kama ni msanii wa kuimba, hata kama ani vovote tu.
Labda nikienda Jua Kali.
Jua Kali. Ongea na Lamata. Lamata dada yangu mimi hana baya kabisa. Yaani akinisikia tu anaona kabisa mdogo wangu anamwombea mtu nafasi. Ongea na Lamata.
Lamata binti yangu, naomba nafasi.
Okay, sasa hivi kweli mtu aje akuombe hivyo unge mshawishi ana watu benchi nzima pale.
Lamata binti yangu, kwanza nakukubali sana, sifa zako nazisikia kuwa una roho nzuri, na mimi naamini kabisa nione kwa jicho la tatu na mimi nipate nafasi. Yani mimi napenda sana Jua Kali kwa kweli.
Ukienda Jua Kali pale unajiona ukae kwenye nafasi ipi?
Nikienda Jua Kali pale, sijui niende nafasi gani. Mimi napenda nafasi zile za kula kula.
Hey! Unapenda kula? Sasa mbona unenepi?
Yaani hata sielewi.
Kwa Lamata akiiona hii akupe sini zile za chakula chakula.
Lamata please, nakuomba sana binti yangu.
Ila sio lazima ya chakula, bali upate nafasi kwanza.
Nipate nafasi Jua Kali ili mradi tu niwemo.
Nani mwingine ambaye unamkubali Jua Kali?
Jua Kali nawakubali wengi, namkubali Ana, namkubali nani huyu shehe huyu nani.
Abdulrazak.
Namkubali. Nakubali wengi tu.
Okay. Umejichagulia kapo yako. Ndio umeamua uondoke. Ndio uondoke nayo hiyo, afu useme na wakubali wengi.
Naipenda kwa kweli hiyo kapu.
Okay. Davis na Anna.
Naipenda sana. Davis na Ana nawapenda sana.
Okay. I see you Mama wa Sinza. I see you. Hivi kuna sini nyingine ambazo wewe huwezi kabisa kufanya. Kwa mfano nilikuwa natazama interview ya Mimi Mars na Bidezen. Akasema yeye kuna sini kuna movie alishindwa kuchukua hiyo deal kwa sababu hiyo movie ilikuwa inamtaka akiss na mtu. Na hicho ni kitu ambacho sio kitu anachokipendea. Yaani sini za kushikwa shikwa sijui nini, so sini ambazo yeye anazipenda au anaweza kuzifanya. Kwako wewe kuna sini ambazo hutaki kabisa kabisa kuzifanya?
Sitaki kama vile labda ufunge kanga nusu hivi. Yani tu nisijistiri vizuri.
Usionyeshe mwili wako ndo hutaki.
Nsioni hizo sizitaki.
Na ushazikataa kwenye baadhi ya kazi ambazo zilipita?
Nishazikataa.
Mbona nilivyokuuliza ulikataa?
Ya?
Ulisema haijai kutokea. Kwa sababu unakataa kufanya hivyo kwa sababu unaona kama sio maadili, si ndio? Kutokana na umri wako.
So, ndio.
Mbona mara ya kwanza nilikuuliza hukunijibu?
Nilikuuliza?
Nilikuuliza kuna sini ambayo ushakutana nayo ukaona si maadili.
Labda sikuelewa.
Ah, okay. So hizo ni mi unajua nakuuliza hivi ili Lamata ajue akikuchukua anamchukua mtu wa namna gani.
Yani zile za, yani mfano labda nifunge kanga hivi, wanani alishawahi kuniambia nifunge kanga hivi. Sijui ni wanani au Kanubo, sijui pale, lakini nakumbuka.
Ukakataa.
Nikakataa, ikabidi tu nijifunike.
Na nyingine hiyo ya labda kuwa na mume wako na nini, hizo kwako it's okay.
Yani hizo it is okay. Sijui Kiingereza lakini.
Ah, hiyo ni sawa, ulioenda nayo ni sawa.
It is okay.
Tunajifunzia huko huko. Tutajuana mbele ya safari. So hizo nyingine za mahusiano na nini haina shida ila okay, nafikiri Lamata nakusikia.
Yani haina shida kabisa.
Ana baya dadangu.
Nitashukuru sana Lamata.
Okay. Mama, kitu kikubwa ambacho unaweza kuambia mashabiki wako siku ya leo?
Mashabiki zangu mimi nafurahi tu, yani nazidi kukua siku zinavyozidi kwenda na mimi nazidi kukua. Na waahidi mengi, japo mimi sijajikita sana za kwangu mwenyewe, bado najitafuta.
Kwa sababu haujaanza muda mrefu sana.
Bado najitafuta yani wapi?
Hivi unajua watu wazima sio wengi sana kwenye movie.
Sio wengi sana.
Umri wenu. Inatokana na nini?
Labda majukumu, unakuwa ana mume labda nini, watoto saa zingine, watoto wengine wanakuwa sio waelewa mume.
Hivi watoto wako haijawahi kutokea siku umeniambia wakakataa ufanye hayo mambo?
Haijawahi.
Huyo binti yako wa chuo asemi kwamba watu wanamuona mamake mitandaoni?
Aliyeko chuo ni wa kiume.
Hata wa kiume, kwani watu hawamwambii? Ana story na watu.
Hajaniambia.
Hajakwambia? Najua watakuwa wanaambia, hey, mama, au asemi kama mama yake.
Labda yeye aseme.
Wasije wakamcheka. Hongera sana bana, kazi nzuri unazifanya.
Mimi nashukuru sana.
Mimi naamini kuna siku tutakutana kwenye red carpet ukiwa umebeba tuzo yako.
Amina.
Na nikakwambia mama, unaona? Kazi nzuri zinaonwa.
Amina.
Haya ndo matunda ya kile ambacho umekifanya kwa muda mrefu.
Amina.
Lakini trust me, Lamata akiiona hii, naamini itabadilisha maisha yako kwa namna moja ama nyingine.
Yaani hata mimi ni ndoto zangu sio hivyo.
Na hata kama sio Lamata, akiona mtu mwingine ambaye ataona unamfaa, mimi nabariki kabisa.
Hata mtu mwingine. Amina, amina.
Uondoke na hizo baraka zangu.
Amina.
Tukutane siku moja ukiwa na kazi yako kubwa na watu wanaipokea kwa ukubwa.
Amina inshallah.
Uko Instagram wanakupataje Bi Agnes?
Mimi Instagram ni Bi Agnes hivyo hivyo. Na TikTok Bi Agnes, Facebook Bi Agnes hivyo hivyo.
Na hivyo hivyo. Okay. Hivi umeiona post ya Gigi akiwa anamuomba msamaha Zuchu?
Hapana.
Hujaiona? Ah, ndakuchosha. Ndakuchosha Bi Agnes. Lolote zuri la kushare?
Lolote zuri, mimi nimefurahi, nimefika mahali hapa.
Karibu sana bana.
Asante sana, asante sana.
Karibu sana. Haya, I hope umeenjoy. Mamangu ananiambia kwamba yeye ndoto yake ni kuingia pale kwenye Jua Kali. Basi hata kama Jua Kali basi mmesema imejaa, watu mmejaa, basi Lamata muangalie kwenye project nyingine hapo Lamata Village, kwa sababu uwezo upo, muonekano upo, kila kitu kipo. Bado tu hizo nafasi za kuja kumpa yeye sasa awaonyeshe uwezo wake. Naamini directors mbalimbali, watu wenye project mbalimbali, na pesa iwepo sasa. So mnamfanyisha mama kazi bure, na pesa iwepo hata ma content creator. Lakini pia Lamata, umesikia ombi la mama yako hapa na anasema anakukubali, anafuatilia Jua Kali. Naamini kama kuna nafasi itamfaa basi utampatia. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes. Mimi ni Bintu Jerry, behind the camera Juma Koba KB Pixel. Tulikuwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, ukiagiza nao haujapoteza, lakini pia tulikuwa na Magic Builders International, and this is how we do.